Mbali na hayo, Baraza la Kitaifa la Makanisa humu nchini NCCK linataka Mamlaka Huru ya IPOA kuchunguza na kuchukua hatua zinazofaa dhidi ya maafisa wa polisi waliohusika katika utovu wa nidhamu wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Felicitas Mwanza.
Tangu kusomwa kwa mswada wa fedha wa mwaka wa 2024, kumezuka hisia tofauti kati ya wananchi. Hii iliwafanya baadhi ya wananchi kuendesha maandamano ya kuupinga mswada huo.
Sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Licha ya pingamizi nyingi kutoka kwa umma, wabunge 204 waliupitisha mswada huo baada ya kupiga kura Alhamisi alasiri. Hata hivyo, kiongozi wa shirika la makanisa eneo la Mashariki amewataka viongozi waliochaguliwa kusikiza kilio cha wananchi na kufanya marekebisho katika mswada huo.
It is important for all the elected leaders to continually remember the warning of God in Isaiah chapter 10, verse 1 to 3, which says, "Woe to those who make unjust laws, to those who issue oppressive decrees to deprive the poor of their rights and withhold justice from the oppressed of my people, making widows their prey and robbing the fatherless."
Baadhi ya viongozi wamependekeza kuwa mswada huo wa fedha utaongeza mzigo kwa wananchi. Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Felicitas Mwanza.